Dunia sasa imebadilika, na nyinyi watu wa Mungu ndio mnaopaswa kutusaidia katika kumuimarisha Kristo, lakini katika kutuimarisha katika imani. Mimi binafsi niseme na niwaombe sana ndugu zangu waumini, lakini na nyinyi watu wa Mungu, ni vyema na sisi wanasiasa mkatuombea sana, kwa sababu dunia imebadilika. Ni vyema mkaangalia jinsi ya kutuchagua pia, kwa sababu dunia ilipofikia sasa tunataka viongozi wenye hofu ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Kwa hiyo mimi niseme tu niwapongeze sana kwa kazi nzuri ya Mungu mnayoifanya. Maadili ni muhimu sana, na muwe walimu wazuri kwa ajili ya watoto wetu, ambacho ndiyo kizazi cha sasa na kizazi kijacho, kwa sababu hali imekuwa mbaya katika dunia hii. Lakini kwa sisi Wakristo naamini kabisa, na haswa kwa sisi wa RC, lakini pia naamini Wakristo wote kwa ujumla, wakiwemo wa Pentekoste, wakiwemo wa Lutheran, lakini Wakristo wote warokole wa aina zozote, Wakristo kwa ujumla, naamini kabisa na Waislamu haswa kutoka Tanzania, tumeisha ipinga sana hii tabia ya ndoa za jinsia moja. Naamini kabisa ni swala la kukumbushana, tusione aibu kuongea, tusione aibu kuambizana. Lakini ndugu zetu watumishi wa Mungu, tunawaomba muwe walimu kwa ajili ya kuelimisha, lakini kwa ajili ya kutusaidia ili tupate taifa linalomtumikia Mungu. Naamini kutokana na hali inavyoendelea kubadilika, kama Mungu alivyosema, kipindi cha mwisho Yesu alisema wakwake wataenda kwake na wa Lusifa wataenda kwa Lusifa. Sasa mimi niwaombe ndugu zangu watumishi wa Mungu, tujitahidi sisi basi, hata wale ambao tunafikiria kwamba ni wa Lusifa warudi kwetu, ili wote wawe wa Mungu, wote warudi kwa Yesu, kwa sababu mimi naamini kabisa sisi wote ni wa Mungu. Hali imekuwa mbaya, dunia imekuwa mbaya, nyinyi pekee ndio mtakaoweza kutusaidia na kutuokoa. Haya mambo yamekuwa mabaya haswa kwenye familia zetu, lakini nyinyi ndio viongozi, nyinyi ndio walimu katika maisha ya dunia hii.